Akikabidhi vifaa hivyo vilivyotolewa na mwenyekiti wa mabaraza vijana Magharibi A, mbunge wa jimbo la Welezo Mheshimiwa Saada Mkuya, amesema vifaa hivyo vitasaidia katika utendaji kazi. Amewataka vijana kuzitumia fursa zilizopo katika mabaraza ya vijana, kwani wao ni nguvu kazi ya taifa, na pia wasikubali kutumiliwa katika mambo ya kisiasa.
Nasihi vijana ni kwamba wawe makini katika kuhakikisha kwamba hawatumiki siasa, kwa maana kwamba wao kama vijana ndio wapiga kura wengi zaidi, na kwamba ni mtaji mkubwa katika siasa, katika maendeleo, katika jamii, katika uchumi. Kwa hivyo wahakikishe kwamba wanakuwa timamu kuona kwamba wao ndio wenye nguvu zaidi ya kusukuma gurudumu la maendeleo.
Mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Magharibi A, Rashid Mohamed, na mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar Hamis Rashid Heri wamesema vijana wanapaswa kuthamini michango inayotolewa na serikali yao.
Kiukweli kabisa, na mambo mawili makubwa ambayo naweza kuambia vijana. La mwanzo, tunatakiwa vijana tufahamu kwamba uwezo wa serikali sio ya kwetu tu. Serikali zote duniani hazina uwezo wa kuajiri vijana wake wote. Ila pia niwaambie kwamba tunashukuru kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kumekuwa kila kukicha Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa anaongeza fursa kwa vijana.
Akitoa shukurani kwa niaba ya vijana wenzake waliopokea msaada huo, amewashukuru viongozi hao kwa kuwakabidhi vifaa hivyo, kwani vimekuwa vikiwaathiri katika utendaji kazi wao kwa vile walivyonavyo ni vichache.
Tunashukuru kwamba tutakuwa tunafanya kazi zetu bila changamoto nyingi, maana tumepata kama vile gloves, mask. Kwa hiyo tukiwa katika shughuli yetu ya kubeba taka, tutakuwa tunajilinda afya zetu ili tuweze kufanya kazi kwa ufasihi. Tunatakiwa tuwe kwanza tuna afya imara.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.